Huyu anaitwa Samuel Boateng, ni mshambuliaji hatari sana kutoka Asante Kotoko, ni raia wa Ghana na unaambiwa anaenda kuchukua nafasi ya mtu pale Simba Sport Club. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya kitaifa na kunako vya kimataifa, basi na tunafahamu tuko kwenye dirisha la usajili. Pia tunafahamu kwamba Simba ni moja kati ya klabu ambayo pia inahusishwa na kusajili wachezaji wengi sana akiwemo Clatous Chama, kina Sikaonga, Moses Phiri na hivyo. Kwa hiyo mambo ndo hivyo yalivyo. Lakini pia jana kutokana na ripoti ya Pablo tuliona pia Ajibu akienda Azam na kusaini mkataba wa muda mrefu kidogo. Sasa taarifa ambazo zipo kwa sasa ni kwamba kuna huyu mchezaji ambaye anaitwa Samuel Boateng. Mchezaji huyu bwana unaambiwa ni mshambuliaji hatari sana kutoka pale Asante Kotoko, ni raia pia wa Ghana na unaambiwa anaenda kuchukua nafasi ya mtu pale Msimbazi. Na ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kuitendea makubwa Simba, atatua ama atakuwa moja kati ya usajili mzuri pia endapo akisaini pale Msimbazi. Sasa unaambiwa Simba wanahitaji kupunguza pia mchezaji mmoja na Boateng aingie pale Unyamani, na pia maswali yamekuwa ni mengi sana, nani anaweza kuondoka? Maana pia tumesikia Duncan Nyoni ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuachwa. Sasa ni mchezaji gani ambaye ataweza kuondoka? Naomba pia comment hapo chini ili niweze pia kuona mchango wako hapo. Huyu hapo anaitwa Samuel Boateng wa Asante Kotoko kutua Simba, na ni moja kati ya pendekezo pia la kocha Pablo Franco ambalo amependekeza ili uongozi uweze kumsajili. Yetu ni macho na masikio, lakini kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kama bado hujasubscribe, huu ndio wasaa wako wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri, tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.